Mapema siku ya jana, Rais wa Urusi Vladimir Putin alimkaribisha Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ambaye yupo ziarani nchini Urusi kwa lengo la kuimarisha uhusiano kwenye maeneo ya biashara ya nishati na uchumi kwa ujumla. Mapokezi ya Modi yalikuwa ya aina yake, kwani licha ya Putin kumtembeza Modi kwenye makazi yake iliyopo nje kidogo ya Moscow, wawili hao walipoonana walisalimiana kwa bashasha na kukumbatiana, kitu ambacho kiliridhisha shauku ya mashirikiano baina ya wawili hao. Hata hivyo, wakati mapokezi hayo yakiendelea jijini Moscow, huko nchini Ukraine, makombora ya Urusi yamelindima katika miji mbalimbali ikiwemo mji mkuu wa Kiev, kupelekea vifo vya watu takribani 38 na wengine zaidi ya 190 wakijeruhiwa. Shambulizi katika mji mkuu wa Ukraine limehusisha kombora lililoanguka katika hospitali kubwa ya watoto, shambulio ambalo limelaaniwa na Zelensky pamoja na nchi mbalimbali ikiwemo Marekani, ambayo kupitia kwa rais wake Joe Biden wameeleza kuwa mashambulizi haya yanaikumbusha dunia juu ya ukatili wa Putin. Urusi imekanusha kuwa makombora yake hayakulenga maeneo ya raia. Msemaji wa ikulu ya Kremlin, Dmitry Peskov, amesema kuwa hospitali hiyo ya watoto imeangukiwa na makombora ya Ukraine iliyojaribu kuzuia makombora. Pamoja na maelezo hayo ya Urusi, Umoja wa Ulaya kupitia kwa msemaji wake nchini Ukraine, Stefan Dujarric, wameeleza kuwa uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa kuna uwezekano mkubwa hospitali hiyo kuwa imeshambuliwa na makombora ya Urusi. Sasa kitendo cha Modi na Putin kuonesha bashasha walipoonana kimemuumiza rais wa Ukraine Zelensky, ambaye amesema kuwa ni hatari kwa mustakabali wa amani kama kiongozi wa taifa la kidemokrasia la India anapokumbatiana na mtu dhalimu mwenye damu za watu mikononi mwake hapo Moscow. Inaonyesha ni kwa kiasi gani Zelensky amekerwa na Modi kukutana na Putin nchini Urusi, kwamba India amekuwa bubu kuilaumu Urusi tangu vita vya Ukraine ilipoanza Februari 2022 pale Urusi ilipoingiza vikosi vyake nchini Ukraine. Hata hivyo, licha ya taarifa za mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine, Modi katika hotuba yake aliyoitoa kwa vyombo vya habari na alipozungumza na raia wa India waishio nchini Urusi hakuzungumza lolote kuhusu mashambulizi hayo. Zaidi, Modi alikazia tu kwa kusema hata baridi ishuke kiasi gani nchini Urusi kufikia alama hasi, uhusiano kati ya taifa lake la India na Urusi daima utakuwa chanya. Kauli hii inaonekana ni ya ujumbe kwa mataifa ya Magharibi, hususan washirika wa NATO ambao wanategemea kukutana hivi karibuni nchini Marekani, kwani mataifa haya mara kadhaa yamekuwa yakiitaka India ijitenge na ikemee Urusi kwa uvamizi wake nchini Ukraine. Lakini India imekuwa bubu kuikosoa Urusi na badala yake imetumia fursa ya vikwazo inavyowekwa Urusi na mataifa hayo ya Magharibi kuimarisha uhusiano wa Urusi ili waweze kujipatia nishati ya mafuta kwa bei nafuu. India, taifa lenye watu takribani bilioni 1.4, lina historia ndefu na Urusi tangu enzi za shirikisho la Usovieti, na kwa sasa takwimu za mwaka 2023 zinaonyesha rekodi ya biashara baina ya mataifa hayo mawili ipo kwa kiwango cha juu, kwani India iliagiza bidhaa na malighafi kutoka Urusi zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 67. Hiki ni kiwango kikubwa zaidi ndani ya mwaka mmoja ukilinganisha na bidhaa ambazo India imeagiza kutoka Urusi kwa miaka 10 iliyopita. Pamoja na kuwa India ndio nchi inayoagiza zaidi silaha kutoka kwa mataifa mengine, silaha zake kwa sehemu kubwa inaagiza kutoka Urusi. Silaha kutoka Urusi inakadiriwa kuwa ni zaidi ya asilimia 30 ya silaha zote ambazo taifa la India linaagiza kutoka nchi za nje. Kabla ya ziara hii ya India na Urusi, zilisaini makubaliano ya India kuzalisha baadhi ya sehemu ya vifaa vya kijeshi kama makasha ya makombora. Lengo la makubaliano hayo leo ni kuiwezesha Urusi kuzalisha makombora kwa gharama nafuu, kwani hivi sasa inahitajika sana vitani nchini Ukraine. Inakadiriwa kuwa Urusi inarusha makombora ya mizinga ya kawaida zaidi ya 8,000 kwa siku kwenye vita ya Ukraine, kitu ambacho kinaipa gharama nchi hiyo ya takriban dola za Kimarekani milioni 32 kwenye makombora hayo kwa siku. Hii inaweza kutoa picha halisi ya mahusiano baina ya mataifa haya mawili na ni kwa nini ni vigumu kwa India kujiingiza katika mzozo wowote na nchi ya Urusi. Kwa upande wa Urusi, ziara hii ya Modi inakuja baada ya ziara ya Putin katika mataifa ya China, Korea Kaskazini na Vietnam. Hivyo ziara hii inamfanya Putin kuwa katika wakati mzuri kujiimarisha kidiplomasia na kiuchumi, kufuatia vikwazo vilivyowekwa na nchi za Magharibi. Kwa kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na India na China, mataifa mawili yenye idadi ya watu sawa na theluthi moja ya watu wote duniani, inaiweka Urusi yenye utajiri mkubwa wa rasilimali za asili kuwa katika nafasi nzuri ya kiuchumi licha ya vikwazo inavyowekewa. Putin na Modi wanatarajia kuwa na maongezi ya kina leo. Nini dunia itarajia viongozi wawili watakachokuja nacho? Endelea kufuatia The Chanzo kwa habari za uchambuzi. Mimi ni Jacqueline Kuanda.